Ni nani?
Shemtoi! Shemtoi!
Hebu tulieni kwanza, msitikie. Kuna sauti naisikia inapenya kwenye masikio yangu na ni sauti ambayo si ngeni. Aliyeharibu roboti Suzana ni nani?
Mimi Chichi Vinanda.
Ni nani?
Mimi Shemtoi.
Huyo si Shemtoi huyo. Alo, nyie mbona mnatoa macho? Ina maana nyie hamjaisikia sauti ya Shemtoi?
Eti nyie wenzangu mmesikia? Mimi mbona sijasikia sauti ya Shemtoi? Mkiwa amechanganyikiwa siku hizi jamani.
Bosi, hiyo sauti ya Shemtoi sisi hatujaisikia. Au kuna mtu kasikia jamani?
Hakuna.
Mimi mwenyewe sijasikia lolote kwa kweli. Kwa hakika sijasikia chochote. Hiyo sauti ya Shemtoi mimi sijaisikia. Mkuu, utakuwa umevuruga mambo kidogo. Tuliza akili yako vizuri kisha tuendelee na kikao.
Bwana nyie msinifanye mimi mtoto mdogo, nina akili timamu. Nimeisikia sauti ya Shemtoi kwa masikio yangu mawili. Narudia tena. Aliyemfanya roboti Suzana awe mbumbumbu ni nani?
Ni mimi hapa Chichi Kinyeshi.
Aya, huyo anayeitikia ni nani kama si Shemtoi?
Hatumsikii jamani.
Hamumsikii?
Ndio.
Aliyefanya roboti Suzana awe mbumbumbu ni nani?
Ni mimi Chichi Vinanda.
Si huyo Shemtoi nyie washenzi nyie.
Matusi ya nini tena?
Aise bosi, unatutukana bure ndugu zako. We don't hear anything. Hatusikii lolote. We kama unaisikia hiyo sauti ya Shemtoi ni wewe mjomba. Sisi hatusikii. Eti wenzangu mnasikia?
Hatusikii.
Hata mimi mwenyewe sisikii lolote mjomba. Au ngoja nijaribu na mimi. Aliyemharibu roboti Suzana ni nani? Rudia tena Kitundu, rudia.
Rudia tena.
Aliyemfanya roboti Suzana awe mbumbumbu ni nani? Mbona sisikii lolote? Aliyemfanya roboti Suzana awe mbumbumbu ni nani? Sisikii lolote bosi, hakuna mtu anayejibu.
Richard bosi wetu, you know how much we love you. Tunakupenda sana bosi wetu, ndio maana hadi leo hii tuko na wewe kishundu kwa kishundu. Sasa leo tumejipanga kuja kusikiliza spichi ya mipango mipya ya kampuni na sio kuja kusikiliza sauti ya Shemtoi. Sasa unavotufosi kwamba mnaisikia sauti ya Shemtoi, unatuchanganya. Sisi hatuisikii baba.
Nyie mnaongea tu kwa sababu haya mauzauza bado hamjayaona. Ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza kanipigia video call kwenye kompyuta. Nimeongea naye Shemtoi uso kwa uso, ananitishia maisha mimi. Ananiambia eti anataka kunitoa kizazi. Sasa mara ya pili hii naisikia sauti ya Shemtoi kabisa, inaunguruma, inaitikia kwa bashasha, halafu unaniambia nyie hamuisikii. Oya, hili ni tatizo kubwa. Shemtoi, he is a very stupid boy. He is a very stupid boy.
Lakini bosi, umetuambia kwamba Shemtoi amerudi mavumbini, ina maana amefariki. Sasa iweje unatuambia tena unasikia sauti yake? Mimi nafikiri kama umechangia katika mauaji ya Shemtoi, basi ndio maana nafsi yake inakusumbua. Sasa hilo ni jambo la kawaida. Unatakiwa tu uwe mvumilivu. Maybe why she trying to follow eti she tena. He trying to follow you because you are lost her. So amazing. Kiingereza gani hiki? Naongea ufirangoto mtupu bosi, namaanisha kwamba kama umechangia kwenye kifo cha Shemtoi, basi ndio maana nafsi yake na kuchanganya inakuvuruga.
We Kitundu, futa hiyo kauli tena, usirudie kuongea ufirangoto wa namna hiyo tena mbele yangu. It was an accident, ilikuwa ni ajali tu. Walikuwepo watu watatu chumbani, mmoja kati ya wao alikuwa na bomu ambalo limeexpire likapasuka, wakalipokea humo ndani. Sasa mambo ya kusema kwamba mimi nimechangia kuuawa kwa Shemtoi, I don't like to hear about that. Sitaki kabisa kusikia tena, iwe mwanzo na mwisho. Nikisikia tena unaongea ufirangoto wa namna hiyo Kitundu, na kuja kukutwanga makwenzi kwenye upara huo. Umenisikia wewe?
Sasa kwa nini anakusumbua?
Sasa mimi sijui ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu hizo sauti mimi nazisikia kweli, si utani.
Utakuwa na shida. Boss Richard, uwe unaongea huku unafumba kijicho kimoja kama ishara ya kunitaka mimi nikutunzie siri, kwa sababu najua kila kitu ulichokifanya. Wewe ndiye uliyesuka mpango mzima wa kuuawa kwa Shemtoi, ndio maana hizo nafsi zinakusumbua na zitakusumbua miaka yote Richard. Mimi nakwambia.
Kitundu, maneno gani ya kumwambia bosi?
Maneno. Niacheni na upara wangu. Hivi nyie mnanitaka? Hamjui chochote kinachoendelea. Bosi Richard ndiye aliyechangia mauaji ya Shemtoi, ndio maana nafsi ya Shemtoi haiachi kumwandama huyu mpuuzi.
Kitundu, hiki kikao tulikianza vizuri sana kiasi kwamba ulikuwa unatoa hoja za msingi zilizofanya mimi nikupongeze, lakini unachokizungumza sasa ni ufilangoto.
Miksa kinyesi cha nyumbu mwenye utapia mno. Nitakufukuza kwenye hiki kikao na nisikuone tena kwenye kampuni yangu, mshenzi mkubwa wewe. Tena koma ulivyokoma kwa tumbo la bibi yako wewe.
Hata wewe koma ulivyokoma kwenye tumbo la shangazi yako.
Halo, jamani bosi huyo.
Bosi huyo Kitundu. Bosi au bosi lady?
Toba, halo.
Kwa hiyo Kitundu, imefika mahali sasa hatuheshimiani kabisa. Yaani mbele ya wafanyakazi wenzako unanitukana.
Sikutukani, wewe ni muuaji.
Mimi sio muuaji Kitundu. We hebu koma wewe. Hilo domo lako mbona linaongea ponja la kitunguu swaumu wewe? Eti jamani, toka muanze kufanya kazi kwenye kampuni yangu, kuna mtu nishawahi kumfanyia ubaya?
Hata siku moja.
Huna baya bosi.
Kuna mtu nilishawahi kumfanyia ubaya ubwela?
Halo, hakuna.
Hakuna.
Sasa huyu anayesema mimi muuaji, muuaji kivipi?
Hana akili huyo.
Anausaka uzumaridi kwa nguvu huyu. Bosi tumtoe nje nini?
Atolewe nje bwana huyo.
Bwana we, nitoeni tu nje, ila bosi Richard ni zumaridi tu kwangu.
Sio, usinitukane Kitundu.
Anamtukana bosi.
Tukana bosi huyo. Zumaridi huyo. Njoo kae kwenye gari daktari, nikupatie lift tuondoke. Dani jirani yangu, pesa za kununua gari umezitoa wapi? Unajua jana wakati naiona hii gari inaletwa nyumbani kwako, nikahisi labda itakuwa ni gari ya serikali ama kuna wageni fulani fulani wamekutembelea kuja kukusalimia. Eti leo unaniambia gari ni ya kwako na unataka kunipa lifti. Hii imekuwaje hii? Hebu basi kuwa mkweli Dani, kwa sababu mimi mipango yako ya kibiashara najua, kazi yako naifahamu vizuri kabisa. Usingekuwa na uwezo wa kununua gari kwa wakati huu, labda baada ya miaka 5 mbele. Niambie ukweli, gari ni ya kwako ama ni ya serikali? Hakuna cha gari ya serikali au ndugu kunitembelea. Gari ni ya kwangu, nimenunua kwa pesa zangu na ni BMW ya mwaka wa mbele kabisa, new model. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, usikalili maisha ya watu bro. Hasa mimi nikueleweje? Umepata wapi pesa za kununua gari ghafla ghafla Mr. Dani? Oya we, unataka lifti utaki?
Lifti nataka.
Sasa kama unataka lifti njoo kae kwenye gari tuondoke.
Afande Dani, we ni Freemason.
Nani Freemason? We mshenzi nini? Njoo kae kwenye gari tuondoke wewe, acha ushamba.
Unitoe kafara, bora nitembee kwa miguu.
Sasa utatembea kwa miguu hadi visigino vyote uyoga hivyo mshenzi wewe. Acha vyote uyoga.
Bwana, chapa kwato huko.
Fresh tu, kwani shingapi?
Kula moshi huo.
Bwana we nenda huko bwana, usinipigie kelele mimi. Mimi nipande gari ambayo haieleweki imetoka wapi? Nataka ukanitoe kafara nini wewe?
Terminator woi!
Woi baba la baba.
Terminator miu.
Miu mjomba.
Terminator mbwi mbwi mbwi.
Mbwi mbwi.
Nimetoka kumpigia simu Mr. Richard video call na pia nimekwenda kuwatindilisha kwenye kikao kidogo, kuwaonyesha kwamba sisi bado tupo imara na hii kesi itarudi upya soon as possible.
Safi kabisa.
Najua atakuwa bado hajaamini kwamba vijana bado tuko hai na tuko shkangaga, tunajipanga kwenda kulianzisha varangati upya. Lazima tuhakikishe wale mabwana wote tunawashikisha adabu na tunafungua kesi ambayo itatufanya tuichukue kampuni ya Robot Riders Company. Mtafanya kazi na mimi, si ndio?
Ndio mjomba.
Mtafanya kazi na mimi, si ndio?
Ndio mjomba.
Terminator mbwi mbwi mbwi.
Mbwi mbwi mbwi.
Terminator mbwi mbwi mbwi.
Mbwi mbwi mbwi. Anko, kusema ukweli mimi mwanzoni nilikuwa sikuelewi kabisa, lakini sasa hivi nimeanza kukuelewa. Mwanzoni nilikuwa nakuona kama kijana katili wa hovyo ambaye unatumia nguvu zako sijui za kichawi kuwatesa watu, lakini nimeona kwamba una kitu ambacho kinaweza kutusaidia kwenye maisha yetu na tukatajirika. Sisi tuko tayari kufanya na wewe, na hata kama itawezekana kuichukua hiyo kampuni ya Robot Riders Company, tutafanya kazi na wewe mwanzo mwisho. Eti si ndio mwenzangu Kijicho? Mbele ya Terminator muokozi wa uhai wetu, nani apinge?
Terminator pwarararararara. Terminator pwarararararara. Terminator me.
Me.
Sasa ngoja tumtoe mtu kinyeshi chembamba.
Yaani ukiwa na pesa bwana, muda wote simu zinaita. Jamani, simu zinaita, mama la mama zinaita, wana kwa wana zinaita. Ngoja nimsikilize. Unaweza ukawa ni mchongo huu.
Afande, tunachonga miti kwa ajili yako. Lazima tukugeuze mishkaki mshenzi.
Mbona anaongea udoko? Wewe ni nani?
Mimi Chichi Kinyeshi nitakayekukalisha kwenye kitu cha nchakali. Shika nawe jitambulishe.
Mimi naitwa Kijicho nitakayekunyoa masharubu kwa kipande cha chupa. Ui!
Uya nyokwe, jiandae kisaikolojia.
Woido.